بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Al-Muntakhab min ahadith al-adab wal akhlaq, tulifikia babu al-isti'adhati wa dhabt an-nafsi 'inda al-ghadab. Mlango huu wazungumzia adabu ya kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na sheitan na kuidhibiti nafsi katika hali ya ghadhabu anapokuwa mwanadamu na hasira. An Suleiman ibn Surad radhiyallahu anhu qala: استب رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم. استب أي تشاتما, watu wawili walitukanana na kutusiana mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faja'ala ahaduhuma tahmarru aynahu wa tantafikhu awdajuhu, akawa mmoja katika wale wawili, tahmarru aynahu, macho yake yakaanza kugeuka mekundu kwa hasira, watantafikhu awdajuhu. Al-awdaju al-uruq al-muhitatu bil-unuq. Awdaj ni ile mishipa inayozunguka shingo. Waqila irqani ghalidhani an janibi thughrati an-nahr, na yasemekana ni hii mishipa miwili mipana iliyoko katika hii sehemu inayoingia ndani ya shingo baada ya koo hapo, na mishipa miwili mikubwa hii. Wahmiraru al-ainain وانتفاخ الأوداج يحصل بسبب شدة الغضب. Kule mtu macho yake kugeuka mekundu na mishipa ya shingo kumtoka huwa sababu yake ni kupandwa zaidi kwa hasira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona huyu bwana katika hali kama hii, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni la a'rifu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu alladhi yajidu. Sema mimi najua neno lau kama atalisema huyu bwana kile anachokihisi kitaondoka. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Angesema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kile anachohisi na kile kilichompata Chote kitamuondokea. Na hapa yatukumbusha kuwa wakati anapopandwa mtu na hasira atakikana akumbushwe kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kinyume na baadhi ya ikhwa ambao wakimuona mtu amepandwa na hasira umwambia salli ala nabi, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa si mahala pake. Usawa ni kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni la a'rifu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu alladhi yajidu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa mtu anapopandwa na hasira, ikiwa ye mwenyewe atakumbuka aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah atamuondolea ile dhiki anayohisi. Na ikiwa yuko katika hali ya hasira kama hivi alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakumbusha kuwa lau kama atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kile anachohisi kitaondoka. Min fawaid alhadith التحذير من الغضب. Katika faida tunazopata katika hadithi hii, faida ya kwanza, twatahadharishwa kutokamana na ghadhabu, kutokamana na hasira. Wa bayanu adhimi atharihi wa shiddati dhararihi, na kubainisha athari yake kubwa mbaya na madhara yake makubwa. Hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu atalifanya akiwa na hasira kisha akalifanya sawa. Na wewe chunguza katika yote uliyofanya wakati wa hasira, utakuta mambo yote uliyofanya uliyafanya makosa. Kisha baada ya hasira mtu akajuta kwa kile alichokifanya. Kwa mtu atahadhari sana. Mwanadamu ameumbwa yuwaweza kukasirika. Anapopatwa na zile asbab zinazomtia hasira kakasirika, lakini sheria imemfundisha namna gani atajidhibiti nafsi yake wakati wa hasira. Thania, bayanu al-ilaj an-nabawi lilghadab. Katika hii hadithi twabainishiwa dawa, ilaj, dawa ambayo ameifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya jambo la ghadhabu na hasira. Wa huwa an yasta'idha fayaqulu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ilaj ya hasira na ghadhabu ni kuwa mtu aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anaposema hili neno ndiyo dawa itakayompoza ile hasira aliyokuwa nayo. Thalithan, bayanu anna al-ghadaba li ghayri Allah min nazghi ash-shaytan. Pia tubainishiwa hapa kuwa mtu kughadhibika, ghadhabu yake ikawa sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakukatazwa mtu mmoja kwa moja kutoghadhibika. Aweza kuwa na hasira na hasira ile ikawa ni mahmud, ni yenye kusifika, ikiwa ile hasira itakuwa ni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Imevukwa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na hasira kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo hasimangwi nalo Muislamu. Lakini ikiwa ni hasira kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha min nazghi shaitan, ni katika uchochezi wa sheitani. Sheitani ndiye anayemchochea yeye kuwa na hasira.
Na shetani ni mchochezi mno. Ukamwona mtu na hasira zimekuja juu, lakini ukiangalia ile sababu iliyotokamana na lile jambo ovu kubwa alilolifanya, utakuta kuwa ni sababu ndogo sana ambayo haimpelekei yeye kwa namna hiyo. Lakini shetani akampambia yule bwana hasira mpaka akafanya jambo ambalo ni la makosa. Akija akigundua ni baada ya kuwa ashafanya hasara. Rabi'an, shafaqatuhu sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi wa kamalu nushihi lahum wa hirsuhu ala dalalatihim ala ma yanfa'uhum fi dunya wal akhirah. Huruma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake na ukamilifu wa nasaha na kuwatakia kheri umma wake, na pupa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwaongoza umma wake kwa lile litakalowanufaisha hapa duniani na kesho akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kheri isipokuwa aliwaongoza umma wake kutoka katika kheri kama ile, na hakuacha shari isipokuwa aliwaonya umma wake kutokamana na shari kama ile, bali na kuwaelekeza katika njia zitakazowaepusha na shari kama ile. Tizama hapa, ghadhabu zampelekea mtu katika shari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha ilaji na dawa ambayo itatuponya sisi ile hasira inapotupata. Na hili ni jambo muhimu sana kwetu sisi kulifahamu. Mara nyingi mambo yetu mengi haribika kwa sababu ya hasira, na wakati mwingine zile hasira huwa katika jambo ambalo halina faida wala haihitajiki. Habari zote unazozisikia baada ya mtu kushikwa na hasira kuyafanya, ukiangalia ile jambo litaji. Lau kama angelitulia akaleta isti'adha, Allah angemuondolea jambo. Na hapa pia kuna jambo muhimu sana natakikana tulifahamu. Wakati unapomwona ndugu yako ana hasira, wewe ambaye amekukasirikia ni bora pale mahali upaondoke, bora pale mahali upaepuke, sababu tayari ashahudhuria sheitani achochea. Huenda wewe ambaye pengine labda huna hasira, kwa yale maneno atayozungumza mwenye hasira yako kupandisha hasira, ikawa ni hasira na hasira, kisha usiulize ile balaa itakayotokea katika hali kama hiyo. Na yule aliye na hasira, waliko karibu wamkumbushe, walioko karibu pale wamkumbushe hii dhikr الاستعاذة, qul a'udhu billahi minash shaitani rajim, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kumbusheni. Akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, mujarrab, tushawaona watu wengi na hasira, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, pale pale kuishi, pale pale kaisha hasira hiyo, hapo hapo ile hasira ikaondoka. Na hapo hapo yule mtu akajutia, labda pengine kuna maneno ameyasema au kadha. Mwenye hasira hata wewe muamuzi pia aweza kutia ndani katika hasira zake, sababu hajifahamu, ni kama amefunikwa akili yake. Wallahu almusta'an. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس الشديد بالصراعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Ikiwa tutapima kwa kiasi cha kibinadamu, tutasema kuwa anayewapindua watu na kuwapiga miereka akawaangusha chini, huyu ndiye mwenye nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kututengeza huu ufahamu, Akasema laysa ash-shadidu bisur'ati, sio mwenye nguvu yule anayepiga watu miereka akawaangusha chini. As-sur'a asluhu fi kalam al-arab man yaqdiru ala sar'i khasmihi ay ilqaihi ala al-ardi biquwwa. Sur'a asli yake katika maneno ya Waarabu ni yule aliye na uwezo wa kumwangusha mwenzake kwa nguvu chini kwenye ardhi, kamwangusha chini, mpiga miereka akampendua mwenzake chini kwa nguvu kabisa. Ukitizama utasema huyu ndiye mwenye nguvu. Mtume sallam akasema inna mashadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab ay yudhbituha bihilmihi wa thabatihi wa kadhmi ghaidhihi. Mwenye nguvu ni yule anayedhibiti nafsi yake kwa upole na thabat, akawa imara na kuzuia hasira yake pale anapokuwa na hasira, akajizuia kabisa, asifanye chochote, asiitekeleze ile hasira yake. Ana hasira ndiyo, si sahali kwa mwanadamu kujizuia wakati anapokuwa na hasira, kajidhibiti wakati anapokuwa na hasira, si sahali. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني. Na hadithi nyingine ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bwana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam niusie. Qala la taghdab, la taghdab, la taghdab. Maana yake sio usikasirike. Sasa mtu yaweza kukasirika. Unapokasirika usiitekeleze hasira yako inavyokutuma. Kukasirika ni jambo la tabia ya mwanadamu, lakini unapokuwa na hasira usiifuate hasira yako ukatekeleza namna inavyokuelekeza. Waweza kuudhiwa, hasira ikakwambia mpige wewe, wewe ukaizuia. So la la la. Mtume sallallahu alayhi wasallam amenihusia akaniambia la taghdab. Pamoja na kuwa ghadhabu unazo, lakini hutekelezi ile hasira uliyokuwa nayo. Faraddada miraran ay karrara as-sa'ilu su'alahu, muulizaji akaendelea tena au akarejelea tena kuuliza tena au kuomba ule wasia. Qala la taghdab. Mtume salama akampa wasia huo, la taghdab. Min fawaid alhadithain, faida zinazopatikana katika hadithi hizi mbili. Ya kwanza, alhathu ala kadhmi alghayz, twahimizwa kuzuia hasira zetu. Wa dhabt an-nafsi 'inda al-ghadab, na kudhibiti nafsi wakati wa ghadhabu. Unapokuwa na hasira uidhibiti nafsi yako. Thaniyan, fadlu mujahadati an-nafs, fadla ya mtu kuipiga vita na kupigana na nafsi yake. Wa anna dhalika ashaddu min mujahadati al-aduwi wa qitalihi, na kuwa kule mtu kupigana na nafsi yake ni uzito zaidi kuliko kupigana na adui yake, kuliko kupambana na adui yake katika vita. Ana hasira, aidhibiti nafsi yake kutokamana na kuitekeleza hasira kama ile. Thalithan, إنما القوي على الحقيقة من كظم غيظه عند ثوران الغضب وقاوم نفسه وغلب عليها. Hakika mwenye nguvu kiuhakika Ni yule anayezuia hasira yake wakati ghadhabu za chemka katika mwili wake, akajizuia, akawa ni mwenye kupambana na kuikabili nafsi yake na kuizuia ile hasira inapokuwa yachemka katika mwili wake, kisha akaishinda nafsi yake. Huyu ndiye aliye na nguvu kwa uhakika, wala sio yule anayepiga watu miereka, wala sio yule anayepandwa na hasira tu mara moja akarusha mkono wake kwa mwenzake. La. Rabi'an, alhathu ala ijtinabi asbabi alghadab, twahimizwa kujiepusha na sababu za kututia ghadhabu. Tizama aliposema la taghdab, yaingia ndani yake pia kujiepusha kutokamana na kile kitakachokusababishia wewe kughadhibika, kama vile ya kuamrisha wewe kutotekeleza kule inakokuelekeza ghadhabu yako, na ujiepushe na sehemu ambazo zitakupelekea wewe kughadhibika. Ili usighadhibike ni kuwa ujiepushe na sababu za ghadhabu. Kwa ukajua kuwa mimi nikienda mahala fulani pale nitaudhiwa na nitaghadhibika. Na wakati mwingine tabia ya baadhi ya watu ni ngumu kujizuia nafsi yake katika ghadhabu. Usiende hapo mahali, usiingie katika sehemu ambayo itakayochangia wewe kupandwa na ghadhabu ikakutia katika hasara. Kwa ukafahamu kuwa mtu fulani kwa mfano nikizungumza naye kadhia fulani ataniudhi na nitapandwa na ghadhabu, basi au la ujiepushe, iweke mbali. Au mahala fulani nikienda pale nitaona jambo litanighadhibisha, kwa nini uende? Jiepushe na sababu zinazokupelekea wewe kuwa na ghadhabu. Haya ni mambo muhimu sana Uislamu kujipamba nayo, na ni adabu adhimu alizotufundisha mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.